Msomaji,
Inasema, Biblia inasema,
Biblia inasema
basi
basi
mfalme akamwambia Hamani,
mfalme akamwambia Hamani, Mhm.
"Hima, twaa mavazi na farasi kama ulivyosema, ukamfanyizie hivyo hivyo Mordekai Myahudi aketie mlangoni pa mfalme.
Ni wakati Roho wa Bwana anafanya kazi.
Usipungue neno lolote katika yote niliyosema. 11. Ndipo Hamani alivyotoa mavazi na farasi, akamvika Mordekai yale mavazi, akamkaribisha juu ya farasi kuipitia njia kuu ya mjini, akapiga mbiu mbele yake. Hivyo ndivyo.
Na huyo Mordekai ndio ambaye alikuwa hataki kuinama kwa sababu ya huyo mfalme aliyepo hapo. Lakini nataka nikwambie, wakati ambapo walikusudia kumuua Mordekai, anapandishwa cheo, anakuwa katika vyeo vikubwa. Katika mchana wa leo kuna mtu ambaye angekuwa na njama na maisha yako, lakini wakati ambapo amekuwa na njama na maisha yako, Biblia inaniambia Mordekai walikuwa na njama, lakini walipokuwa na njama na Mungu alikuwa na njama nyingine. Wakati ambapo anakusudia kukumaliza, Bwana anakusudia kukuinua juu. Huyu ni Mordekai, wanapanga kumumaliza, lakini Mungu anampangia kuwa mkubwa. Wanaweza kupanga njama juu ya maisha yako, juu ya huduma yako, juu ya mambo yako, lakini Bwana anaweza kukuinua katika viwango vingine. Biblia inasema Mordekai akaambiwa, nendeni mkamvalishe mavazi ya kifalme. Akavalishwa mavazi ya kifalme, akaanza kutawala tena. Haleluya! Wacha kujidharau mahali ambapo ulipo, wacha kujidharau na hiyo kazi unayoifanya, wacha kujidharau na vile wanavyokusema, wacha kujidharau. Mungu ana mipango mizuri juu ya maisha yako. Mordekai anapangiwa kuuawa, lakini Mungu anapanga Mordekai akuwe mkubwa, akae katika ufalme. Nisomee Mwanzo 41 mstari wa 14. Biblia inasema kulikuweko na mtu mmoja ambaye alikuwa yuko gerezani ambaye anaitwa Yusufu. Lakini kulikuweko na siku moja Farao alikuwa ametishika sana, alikuwa ameota ndoto na ameona ndoto. Wakati ambapo ndoto ilipokuja kwa Farao, Biblia inaniambia Farao akatafuta mtu wa kumwambia habari za zile ndoto. Akaenda kwa waganga wote wa kienyeji, akatembea hata katika wachawi wote. Huyo Farao akitafuta mtu atakayemtafasiria ndoto aliyoiona. Neno la Mungu linasema huyo Farao alipoenda kwa Church